A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Awali ya yote, ndugu zangu watukufu wa Islam na wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Bilali Muslim, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Katika kuendeleza darsa zetu mbalimbali katika chaneli yetu hii, tumeona ili tuweze kuwashibisha masomo mbalimbali wafuatiliaji wetu na wasomi mbalimbali ambao mnafuatilia darsa zetu katika chaneli yetu hii na kila kinachopita katika chaneli yetu hii ya Bilali Muslim, tumeona tuanzishie masomo ama darsa muhimu sana zenye mlolongo mrefu na ambao utaanza leo na kuendelea, zenye anwani ya hukumu za sharia ya Kiislamu, tukimaanisha hukumu za kifiqhi ya Kiislamu kwa mujibu wa fatwa za Saidi Ali Hussein Sistani dama dhilluhu. Katika darsa hizi sana tutatumia kitabu kiitwacho Alwajiz ambacho kimebeba fatwa za Said Ali Hussein Sistani, ambacho kitakuwa ndio dira yetu ya kueleza fatwa hizi. Lakini kingine ambacho tutakuwa nacho katika darsa hizi, tutakuwa tunaenda kwa hatua, na ambalo tutaanza nalo kwa leo, baada ya kuelewa utangulizi wetu huu, tutaanza na hukumu za taklidi. Kwa Kiswahili taklidi tunamaanisha kufuata, ambapo maelezo haya ya nini kifuatwe na nani afuatwe na kipi kinahitajika katika huku kufuata, tutakuja kuyatoa hatua baada ya hatua kutokana na undani na ukubwa wa maelezo yenyewe. Kitu cha kwanza kabla ya kueleza taklidi, ningeomba mambo mawili yaweze kueleweka au tuyafahamu mambo mawili kabla ya kuijua taklidi. Naomba tufahamu kitu kinachoitwa usulu din, lakini tufahamu kitu kingine kinachoitwa furuu din. Usulu din nikimaanisha misingi ama mizizi ya dini, tuifahamu, lakini tufahamu matawi ya dini ni yapi na Muislamu anapaswa afanye taklidi katika kipi kati ya hivi viwili. Yani huku kufuata kufanywe katika kipi katika hivi viwili tulivyovitaja, afanye katika usulu dini, katika misingi ama mizizi ya dini, au Muislamu anapaswa kufanya taklidi katika matawi ya dini, au vyote viwili. Ni kipi ambacho katika sheria ya Kiislamu kinachoruhusiwa katika haya tuliyozungumza? Kabla sijajibu swali tena, tuelewe misingi ya dini ni ipi. Uislamu unavyozungumza misingi ya dini kwa mujibu wa madhhabu Ahlul Baiti na kwa mujibu wa elimu aliyoitoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumpa Sayyidina Ali, kuwapa masahaba zake waadilifu, kuwapa maimamu 12, kuwapa Waislamu mafunzo ambayo yamebakia yakiwa ni halisi kwa Waislamu wanaofuata katika madhehebu ya Ahlul Baiti. Misingi ya dini ni mitano, na wa kwanza ni tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini msingi wa pili ni al-adala au al-adli, kuamini uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tatu, kuamini utume wa Mwenyezi Mungu kumradhi, kuamini utume wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an-nubuwa. Lakini nne ni kuamini uimamu wa maimamu 12 alayhimu salatu wassalam. Lakini tano na mwisho ni kuamini qiyama, al-maadi. Kwa hivyo hii misingi mitano ndiyo tunaita usuluddin. Lakini tunavyozungumza furuuddin, matawi ya dini, tunamaanisha swala, yani swala tano, tunamaanisha saum, funga, tunamaanisha khumsi ambao ni ibada tukufu, tunamaanisha zaka, tunamaanisha al-hajj, kuhiji Maka, tunamaanisha jihad, tunamaanisha amru bil ma'ruf, kuamrisha mema, na tunamaanisha annahyi anil munkar, kukataza maovu. Tisa, tunamaanisha atawalla lil awliyaillah, kuwatawalisha, kuwafanya viongozi wale viongozi au mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini atabarra min a'daillah, kujitenga na maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujiweka mbali na maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuna as-sala, tuna saum, tuna khumsi, tuna zaka, tuna haji, tuna jihad, tuna amru bil ma'ruf, kuamrisha mema, tuna kukataza maovu, tuna tawalla na tuna tabarra. Haya tunaita ni matawi ya dini. Tunarudi katika swali letu, kama mnalikumbuka ndugu watazamaji. Swali letu, taklidi ifanywe katika kipi katika haya mawili? Ifanywe katika yote au katika moja katika haya tuliyoyataja? Nikirudi tena, tufanye katika usulu dini zile tano au tufanye katika furuu dini hizi 10 ambazo tumemaliza nazo? Jawabu kwa haraka haraka ni kwamba taklidi inafanywa katika furuu dini na si usulu dini. Naomba nirudie jawabu langu tena. Taklidi inafanywa katika furuu dini, katika matawi ya dini na wala sio katika mizizi ya dini. Kwa nini? Kwa sababu mizizi ya dini haifanywi taklidi isipokuwa ni kila mukallaf, kila aliyetimiza masharti ya kulazimikiwa na sheria, ya kutekeleza sheria kwa wajibu, anapaswa aweze kuchunguza kwa uchunguzi wake wa akili timamu na wa usomaji na wa upekuzi, aweze kujua ni kipi atakachokifanywa kwa usahihi katika hii mizizi ya dini, na wala si kumfuata nani anafanya vipi na mimi nifanye kama anavyofanya yeye. Kwa ibara nyepesi, huwezi kusema kwamba baba yangu mathalan alikuwa haamini tauhidi, kwamba Mungu ni mmoja maadhallah, anaamini labda ni mbili tatu, basi na mimi naamini mbili tatu. Au baba yangu mathalan alikuwa anaamini maimamu ni fulani na fulani, basi na wewe unageuza unasema naamini kama baba au kama mwalimu au kama rafiki alivyokuwa akiamini. Hii kisheria hairuhusiwi. Unapaswa uweze kuchunguza mwenyewe kwa sababu ni usulu din. Hal kadhalika maadi na nubua na mengineyo tuliyoyataja katika usulu din. Kwa hivyo nukta yetu ya kwanza kwa leo ni kwamba usulu din haina taklidi, ni mtu afanye uchunguzi mwenyewe na aweze kufuata kutokana na uchunguzi na akili, lakini furuu dini ni lazima mtu aweze kufuata. Na katika kufuata, naomba angalizo liwepo. Anayefuata ni mtu ambaye si mujitahidi na wala si muhtat. Nitaeleza maneno haya mawili. Mtu anayepaswa kufuata, kumfuata mujitahidi aliyetimiza masharti ya kisheria ambayo utakuja kuyataja vile vile katika fatwa ya Saidi Ali Hussein Sistani Katika kitabu cha Alwajiz fatwa ya 3 aliyeeleza haya masharti ya mtu anayefuatwa awe na masharti ya namna gani. Lakini tuelewe tu kwamba mtu anayepasa kufuata kumradhi, anayemfuata mujitahidi, huyu mtu lazima asiwe ni muhtat na wala asiwe ni mujitahidi. Muhtati ni nani? Muhtati tunayemzungumza, mtu anayefanya ihtiyati ni mtu anayekusanya fatwa moja na fatwa nyingine, halafu akafanya balansi ya fatwa hizi mbili. Kwa mfano, kuna mujitahidi ametoa fatwa ya kwamba kitu fulani ni haramu, halafu akaja mwingine akatoa fatwa akasema kitu fulani ambacho hicho hicho kimetolewa fatwa na mujitahidi wa kwanza si haramu. Anayefanya ihtiyati anapaswa akiache hiki kitu ambacho kimetolewa fatwa ya uharamu, na hicho hicho mujitahidi mwingine akakitolea fatwa ya kutokuwa haramu, kwa sababu akili na kuambia ili umtii Mwenyezi Mungu katika kila kitu inapaswa ufanye balance hata katika vile ambavyo havijathibiti uharamu wake uweze kuviacha, kwa sababu ikitokea siku ya Kiyama ya kwamba kile kitu kimeelezwa ya kwamba ni haramu, wewe hauhesabiki ya kwamba umefanya haramu kwa sababu ulikiacha kwa balansi. Lakini kinyume chake, mujitahidi mmoja ametoa fatwa ya kwamba kitu fulani ni wajib, na wewe ukapata fatwa nyingine ya mujitahidi mwingine inakueleza ya kwamba ni mustahab, balansi na kuambia kile kitu uweze kukifanya, kwa sababu kama itathibiti siku ya Kiyama ya kwamba kile kitu hakikuwa ni mustahabu, ni wajib, basi wewe utakuwa umetekeleza, kwa sababu umetekeleza kwa kuangalia ni wajib. Kwa hiyo ikithibiti ni mustahabu, thawabu unazo; ikithibiti ni wajibu, hauna dhambi kwa sababu umefanya. Kwa hiyo mwenye ihtiyatu huwa anafanya hivi, anayepaswa kufanya ihtiyatu, mwenye daraja la ihtiyatu anafanya hivi. Mujitahidi ni yule aliyetimiza masharti haya na akawa ni mjuzi wa kutoa fatwa na kutoa masala au masaili katika machimbuko yake, na ni lazima aweze kutimiza masharti yafuatayo. Sharti la kwanza kwa mujibu wa fatwa ya Saidi Sistani ambayo tumezungumza ni fatwa ya 3 katika Alwajiz, kitabu cha Alwajiz, anatueleza ya kwamba ni lazima awe ni baligh, awe amefikia umri wa kisheria. Kwa mwanaume ni miaka 14 katika baadhi ya fatwa au 15, na baadhi ya alama zitoke kwake ziashirie kwamba amefika baligh. Na kwa mwanamke ni miaka 9. Kwa hivyo afikie umri huo. Lakini pili, awe ni mwenye akili timamu, asiwe ni mwenda wazimu. Mujitahidi ili awe ni mujitahidi. Tatu, awe ni mwanaume. Kwa hivyo hata akisoma kwa namna gani, madhali si mwanaume, haifai kwake. Na sharti la nne ni taharatul maulidi, ni mujitahidi kuwa amezaliwa ndani ya sheria, yani ni mtoto wa ndoa. Na sharti la tano, mujitahidi ili aweze kufuatwa ni lazima awe ni ithna asharia, awe katika madhehebu ya Ahlul Bait, tunaita ni imani, yani awe katika imani ya Ahlul Bait. Na sharti la sita, mujitahidi ili aweze kufuatwa ni lazima awe mwadilifu, yani asiwe anafanya kinyume na uadilifu. Na uadilifu unaeleweka. Uadilifu taarifu yake, maelezo yake ni mtu kuweka kila kitu sehemu yake. Kwa hivyo katika sheria ni mtu kutofanya madhambi, ni mtu kutofanya makuruhati kwa wingi, ni mtu kutoacha wajibati, ni mtu kadha wa kadha. Kwa hivyo mujitahidi ni mtu ambaye anatakikana awe ni adil. Na saba na mwisho Mujitahidi ili aweze kuitwa mujitahidi na aweze kufuatwa, sharti lake ni lazima awe anadhibiti mambo, asiwe msahaulifu na anayeghafilika. Yani inawezekana ukazungumza naye jambo au akaongea jambo, baada ya siku mbili anaghafilika ya kwamba ameongea nini, au baada ya masaa matatu mawili akawa hajui amezungumza kitu gani. Kwa hivyo lazima awe ni dhabit, awe ni mwenye kudhibiti kila ambacho anachokifanya, asiwe ana maumbile au tabia ya kusahau. Niwakumbushe tu tuliozungumza, tumezungumza usulu dini, tukazungumza na furuu dini, lakini tukasema taklidi inafanywa katika furuu dini na wala si katika usulu dini. Lakini tumegawanya mukallafin waliolazimikiwa na sheria katika sehemu tatu. Tuna mujitahidi na tuna muhtat, lakini tuna muqallid. Lakini tukasema mujitahidi ndio ule anayefuatwa na muqallid na lazima atimize masharti haya tuliyoyataja. Lakini muhtat ni ule anayekusanya fatwa mbili na akafanya kwa mujibu wa fatwa zile mbili, akafanya ihtiyati, na mfano wake tumeutoa. Lakini muqallid ni nje ya hawa wawili, ni ambaye si mujitahidi na wala si muhtat, ambaye anapaswa amfuate mujitahidi. Hawa ni watu watatu tuliomaliza nao, na insha Allah katika silsila darasa zetu panapo majaliwa na uzima tutakuja kuendelea hapa tulipoishia, na kila tunapokwenda katika darsa nyingine tutajaribu kukumbusha darsa iliyopita ili kusudi tuweze kwenda sawa kwa kile ambacho tunacho kizungumza katika chaneli yetu hii ya Bilal Muslim. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.